Hello, hello, naughty friends.
Hello.
Hello, love bugs.
Hello guys.
Hello.
Welcome back to Kitoweo Show.
Yeah.
Tuko hapa ndani. Tunapika, pika, pika then tunawapakulia.
Mm. Tuna
Ule urembo haupo, miaka zikienda, je, utanipa?
Haya, by the way guys. Nani ako na t-shirt ya Tetema hapo? Mwenye kama unajua umevaa Tetema, sijui baba lao, mama lao, inua mkono juu.
Nani ako na t-shirt ya Kanyaga? Baba lao. Kanyaga kubwa kubwa tafadhali.
Toka nje, toka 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 toka. Sasa ni 2024 unavaaje Tetema?
Unavaje t-shirt ya baba lao?
Ati Wasafi, ati unangoja t-shirt ya Harmonize itoke.
Imagine. Na ako na guts za kwenda tongoza mwanamke.
Ai, mi usinisimamishe.
Like how?
Ha, unaanza aje? Ati kuja hapo umenivalia sijui ni Givenchy, Fendi, mi nitasimama, lakini unakuja uko na Wasafi sijui nini.
Mi usikuje mbele yangu kama umevaa t-shirt ya Tetema. Kuja hapa na DG, Calvin Klein,
Ah, ya. Kanyaga kubwa, toka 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 toka. Ani mimi naitwa Kadzo Mwambire.
and I am Brenda Neema.
Ya, tuko ndani ya Kitoweo Show, tunakuletea vitu vitamu vitamu.
Na mapenzi kupindukia.
Yes,
Na kama mnavyojua desturi yetu sisi huwa hatubagui, hatuchagui, uwe mzee uwe kijana.
tunapita na wewe. Yeah, so hebu nikuulize Brenda, hebu niambie turn off moja ile yako kali yenye hata ukiona mtu nayo huwezi taka.
Naam, mimi mwanamume usinikaribie kama mdomo wako unatupa.
Thank you.
That's the biggest turn off.
Utanikisa aje? Hiyo munju utanipea aje?
Unanikisaje? Like how?
Ah, umejaza mavitu kwa meno inakaa ye. It should be white.
And another one, my friend, I'm already short.
Ehe.
We are already short.
Tena unakuja, we ni mfupi.
Like how?
Watu wanataka tall, tall, eh?
Tupelekane wapi? Tall.
Sasa mimi ni mbilikimo, pia wewe ukuwe mbilikimo.
Yeah. Mbilikimo.
Aje sasa? Kwani tunatengeneza wanaitwa piggies?
Unataka generation hiyo generation nyingine ikuwe aje? Like seriously.
Ah. Hiyo hatuwezani. Brenda, let me tell you one thing. Ehe. Mwanaume anakuja ako na ego. Do you know? Ni ile hataki kuambiwa kitu, anataka we umsikize.
Imagine.
Hakuna na
Na mind you, mi pia nataka kusikizwa. Mwanaume anataka kusikizwa. Mimi like how?
sasa sikiza, kuna nitasema siwezi taka ni control mtu anza kusema oh you can't be submissive, oh you can't be nini, but let me tell you, ukikuja na ego yako please, ukifika kwangu shukisha, si ndio?
Bro, how? Shukisha kidogo bro. Ego ingine pelekea kwa hao maside chick wako.
Gawia huko, relax.
Ukifika huku tafadhali relax.
Yes, hakuna venye utakuwa eti we are talking kitu ushakuja juu, oh sijui me I can't do.
Relax tupangane.
You can't do what? Kwani mimi ndo siwezi taka kufanya hivyo eh?
Eti mi nataka mwanamme mwenye labda umetoka huko nje kwako umekwazana na mwanamke wako ama viside chick vyako, kuja ndani ya nyumba baba, kama na hasira zako naambie babe, ingia hapo ndani, vaa jishoti, kuja tuna
Tunakula na ngumi.
au ndio wanaume sasa.
Ah, wewe unataka toxic shauri yako. Me I'm not with Brenda. Mimi sitaki kukulwa ngumi. No, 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 no. Mimi sitaki eh.
Hiyo si toxic, hiyo si toxic.
Sasa unataka kupigwa.
Hiyo ni ile Ile mnapigana kimapenzi, kimahaba mahaba, kidogo
Eh. Ati mnapiga hiyo ndo gani? Hiyo ni gani?
kidogo kidogo mnapelekana kwa kitanda, mnatulizana.
Oh, kama ni hiyo basi pia mi nataka. Kama ni hiyo pia mimi nataka.
Mi sitaki ile relationship ya kushinda mmetandikana kila mara mnatandikana, like how? Hata mamangu mwenyewe alitandika ovyo ovyo, who are you?
Hiyo who are you? By the way, huku kwa Waswahili tunasema mwanamke hapigwi kwa ngumi, ila kwa upande wa kanga, ikizidi sana mpige na elfu, ongeza elfu nyingine ingine,
Hata mahari hujanitolea. Upande wa kanga. Ongeza 3,000 mpaka zifike 20, bibi ashatulia.
si ndio? Au vipi?
Mambo ya kupigana pigana ngumi baba we.
You know this, hizi vitu ndogo ndogo ndo zinafanya watu zinakaa kama red flag,
Ndio maana hizo ni red flag juu bado mko kwa nani stage ya kudate, hamjatambulishana kwa wazazi, hamjafanya nini, alafu mshaanza tayari kutandikana kwa nyumba, like how?
si ndio? Aya, hizo ni kwa nyumba imefikia aje kwa nyumba? Kwani tunakaa na wewe? Hakuna, kama hujaweka pete kwa hii kidole, sahau kukaa na mimi.
Kabisa.
Yes,
Nakuja nikienda, nakuja nikienda.
nakuja nikienda.
Mambo ya kuniambia babe tuishi sote tukuje tuhame, no.
No, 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 no. Hiyo kwanza ni turn off. That's a turn off.
Na ukipata demu wako anakwambia babe nataka tukae nawe, that's a red flag.
Yes.
Usikubali.
Hiyo ni mbona ai, nitakumiss saa ngapi?
Saa ngapi? Like seriously?
Saa ngapi nitakumiss?
Yeah, you're supposed to get a distance yake.
Tutapeana tu hapo addiction bure bure hapo. Eh?
Juu tukikaa nawe it means that you are already married.
Kila siku mukuchu.
Kila siku mara nimetoka, imagine.
Kila siku ni mukuchu.
What's happening? Hakuna kitu kama hiyo. Mi ukikuja huku kwangu anza kuniambia ati stori za kuishi na wewe, mi am out.
That's forget.
That
Hiyo nayo sahau kabisa.
yes. Huko hapo. Alafu kuna hao watu wachochezi. You know, that's a turn off too. Mtu anataka yani asema kuulize kitu. Do you love me, Brenda?
Yeah.
Yes. No, hiyo yes yako. Atakukunja nayo hivi.
Mpaka mpaka make sure amekuchanganya sasa, hujui utasema nini tena.
Hivi.
Kuna hapo sasa atakuwahi vizuri. Nikishakwambia nakupenda baba tulia, si nakupenda tayari.
Si ndio? Sasa mbona utumie hiyo yes yangu kama yani it's like you are defending yourself with my yes.
Hey.
You know, unajidefend na yes yangu. Wewe uko tu yes.
Aya, sasa labda tu nikuulize, ni nini haswa kitu cha kwanza mwanamume yani akikuapproach tu hivi? Mimi yangu nishakwambia ni mwanamume mwenye ananuka mdomo.
Ananuka mdomo, wasema no.
Huyo kabisa no go zone.
Mi nitaangalia kenye umevaa.
Exactly.
Mi nitaangalia kenye umevaa.
Dressing code. Dressing code.
Imagine mimi sasa Zainab. Unajua nikipita huko mtu ana ule ni Zainab. Si ndio?
Zainab, alafu mwanamume wako.
Ananijua. Alafu unaenda unasimama na mtu amevaa nguo zenye hazikai, yaani nguo zenye haziko. Ai, uongo. Mi kwanza nitajifanya hata anapigiwa simu.
Na mimi
I'll go.
Mimi kitu ya kwanza, I have those friends wenye au ni rahisi sana kucheka.
Kucheka. Ehe.
Sasa imagine mimi venye najulikana Brenda yule, alafu nikisha introduce kwa yule mwanamume wangu, two different things.
Yes.
Hata hatuendani hata kidogo.
Huyo mwanaume anafaa kuwa pia anaweza kurepresent venye wewe unamrepresent huko nje. You know, if you're smart, you're good, everything. Huyu pia akuwe sawa. Yes. You know, hakuna venye mimi naweza kuwa nimepaka lipstick, niko na everything, I'm good, I'm walking on heels, alafu wewe uko hapo na macrocs.
Na imagine na mana champali champali zako hapo.
Machampe, nguo imeraruka huku, so uoge, nunua nguo.
Acha kuparara, wanaume mwache kuparara huku nje.
Nikujie.
Hiyo ni turn off yetu sana kwa mademu.
We kuja na I'll go.
Haya, Kadzo.
Yes.
Tunawaambia wanaume huko, pigeni mswaki.
Pigeni mswaki.
Hakikisha meno yako white.
Yes, not yellow.
Muache kuvaa baba lao na tetema.
Nywele meno imejaa sijui nini, vitu zenye sijui zinakaaje.
Green green, ukishacheka hivi green green ndo hizo.
Ehe.
Muache.
Ah, jamani, ehe.
Anyway, Kadzo, tuwaambie bye.
Waache. Please stop. Na kama unajua kuna turn off ingine yenye kwa hapo.
Stop.
Oh, please, please, tuambie ni gani yenye wewe inakusumbua sana, yenye unaonanga tu hivi unasema no, I don't want it.
Yeah.
Please tell us.
Madam, I guess hizo ni some of the turn off zenye tumetouch kwa wanaume.
Ehe.
So next episode, mimi nitabaki kuwa wako Brenda Neema.
Thank you guys. And I'll always be your beautiful host, Kadzo Mwambire.
Till next Friday. Bye bye.
Bye.